Hi guys, mko salama? I hope weekend yenu ilikuwa salama, yangu ilikuwa fiti. Leo episode mambo inachemka kuchemka. So, Eddie alikuwa anapigia Neema kelele kumuuliza ati vile ana date na Mark na yeye pia ako na wife mwenye ako karibu kudeliver. Worst of all ni deadbeat dad. Jojo akaanza kuangaliwa na watu, akaanza kuambia, no, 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 mi sijamwambia kitu kama hiyo. I've not said anything about you Mark to my dad. Amani anatokelezea. Mimi ndio nilimwambia. I said it to him because you are a deadbeat dad. And then Eddie akaanza kusema, Joseph here, Amani here is your son, but you did nothing about him. Mark ako zile za, ah? Neema na yako mdomo wazi, guy. All this time huyu Amani ndio kijana wangu. Mark at this point anashindwa hata aseme nini. Anaanza kumwambia, really? Na yeye Amani ako zile za, yes dad, yes. Wana argue hapo, wanapigiana mdomo and then wana come to a conclusion somehow. And then Sharon anaanza kucheka akisema, mnajua anacheka nini? Haya ni maajabu. Aki, it was so funny kwanza vile anachekanga. Mark bado anaendelea kuongea na Amani, lakini still he's not satisfied simply because anaonanga ile attention yenye anapeanga watu wa Neema, na yeye every time he tried to draw closer to him it's like he was pushing him away. Well, tunatoka hapo tunaona ule uncle ya Kate wako na nani, ule mistress wa Solo mwenye alikuwa ametumwa atafute Kate. So anaanza kuongea na yeye hapo akianza kumuuliza, and what makes you think that Solo hatatuma mtu mwingine huko ndani? Huyo dem ni anauliza huyo uncle ya Kate sasa, what you should do ni mtoe huyo msichana huko ASAP kwa sababu already ashaanza kutafutwa tafutwa. I mean kuna some clue or something. We uncle ya Kate anamwambia okay ni sawa. Huyo dem anamwambia mi nilikuwa na haraka, in case of anything you will call me, I'll be right here. Akamwambia sawa. Tunapata Kate na Tom already walikuwa washaenda mahamishoni kwa kina Jaden. Jaden na yeye amekuja ameletea Kate maji, anakunywa hapo maji, na yeye Jaden anaanza kusema, aki guys, kama sio nyinyi sidhani ningewahi jipata hapa. Sitaki na sitaki kuishi kwa hii nyumba at all tena na tena. Kate anaanza kusema, you know life is very funny. Wewe unakataa kuishi hapa kwa sababu ya ile grief uko nayo ya mamako na pia juu ya babako. And then sasa kuna mimi mwenye anatoroka juu ya wazazi wangu, yani siko safe. Hey, how is life anyway? So Mark anaendelea kuongea hapo. Wanaongea pia na Amani kwa Amani hii time bado hakuwa ameondoka. And then Amani anaanza kusema, let me tell you something, don't ever look for me. You've shown me nothing but you've just turned my back. And then Emma anaanza, you've just turned around my back. And then Emma anaanza kuongea, anaanza kumwambia, listen to me. Mimi I'm a witness of your dad akiongea na your mom. Na there is nowhere alimwambia eti hakutaki. Mark alisema vizuri sana, the door is always open for you. So please, acha kudhania hivyo. We? Na yeye Amani ni nani? Anamwambia listen, hii haikuhusu, stay out of it. Na Amani anatoroka anaenda. Akienda kutoroka anashikwa na Jojo. Unajua chenye alimfanya? Jojo alimslap. Pa! Na Amani akaenda. Val anabaki hapo akijishika kichwa akisema, wa, sasa hii ni drama gani? Drama after drama after drama after drama. Sharon na yeye anabaki hapo akinini, akichongwa Eddie, akimwambia vile yeye hana akili. Hii time yote anaongelelea Mark vibaya na karibu auze kidney ndio aweze kutoa Neema jela, na if it were not for him kunini kutoka jela, kuwatoa jela, wangeendelea bado kuishi huko. He? Nani? Mark anafuata Amani. Amani na yeye ako zile za usinifuate, mi sidai story yako. Anamwambia listen, so this time umekuwa ukikuja huku kwa farm, si eti ni project ulikuwa unafanya. Amani anamwambia it doesn't matter, you took my mom's love for granted. You did all you could, but there's no day you ever showed her love. Acha nikwambie sahi mchana hivi, nimekuambia hivi, we buda, We buda, usiwahi na usiwahi tutafuta katika maisha yetu. Tushakuacha na tumekusahau, na hivyo ndivyo tumemalizana na wewe. Nisiwahi kuona ukinikaribia, nisiwahi sikia ukiniita mtoto wako. We Mark Amani anatoroka anaenda, na yeye Mark anabaki hapo akijishika kichwa. He Mark, si Mark, Neema, Richard, Jojo na Eddie wameondokea huko kwa farm, wameingia place ndani. So Eddie at this point bado anakelelesha Neema hiyo story ya Kate, na yeye anarudi anaambia Jojo, na wewe sijamalizana na wewe kwa kunidanganyanga that Kate ni nani wa Ian. Na yeye nani Neema anamwelezea kila kitu na anaona yeye enyewe ni kama kuna ukweli hapa. Richard na yeye anaanza kuongea, wacha nikwambie Eddie, I've never seen a useless person like you. Wewe umesahau vile ulifanyia Neema, si ndio? Ulimfanyia nini? Nilikwambia vizuri sana ukiwa jela uende upeane nini power of attorney, uuze nyumba yako na hiyo club. Ukasema nini? Ukasema huwezi. Eddie anaanza kujitetea akasema sio kusema siwezi, niliona hiyo ni dead, siwezi tumia kufanya hivyo on a dead fund. Oh, Jojo kusikia hivyo anatoroka. Na yeye anawaondokea, na yeye Eddie anabaki hapo akimwambia come my princess come. Jojo ni nani? Amejam, anaenda. Tunapata nani? Val na babake wako pale bado kwa farm. Val anaanza kuuliza Ian, kababa, nikuservie food? Ian kananod kichwa ya kusema hapana, hajisikii. And then Sharon sasa anaanza kuile kupayuka yake ya kuropokwa. Sasa, haki mimi hushangaa Neema sana. Najiulizanga, huu ni kamuti aliyekewa ama ni nini mbaya na yeye? Kila saa, kila saa, kila saa, mashida, mashida, mashida. Sio hii, sio hii, sio hii. Juzi tu karibu Mark auze kidney yake ndio amuokoe. Ai, hata kama hii ni mapenzi, kwani aliekea Mark kamote? Na yeye Mark ni kama hananga luck. Hii yote ni Sharon anaongea. Na yeye Mark ni kama hananga luck kwa maisha. Juu hii ni nini shwali? Na ni Duncan ananyamazisha Sharon, anamwambia, Sharon, nyamaza. Nilikwambia vizuri sana huku una concentrate na maisha yako na ya mtoto wako na maisha yangu. Hii story yote haituhusu hapa at any one point, at any given point. Kwa hivyo hebu nyamaza kabisa. Hii haituhusu. Tunapata Neema na Eddie na Richard ni kuongea wanaongea. And then Eddie anaanza kusema, save it. This is total rubbish. Sasa kitu umefanyiwa favor moja, favor ya kitu moja, unaona ni kama umepromisiwa the whole world. Na mimi mwenye nilikaa na wewe 20 years. Neema anamwambia, ati unafanya ni kama nilifanya kitu kubwa kama kuua babako. Neema akamslap. Pa! Wacha nikwambie kitu moja Eddie. From this time now, Richard, just help me with this. From now henceforth, unichukulie restraining order ya mimi na watoto wangu. From now henceforth, huyu mtu atakuwa anatuonea kwa gazeti kama ni lazima atuone. Richard na yeye ni kunod tu kichwa akisema, I will do that, I will do that. Eddie, endelea kunichezea hivi. I'm going to punish you. I'm going to punish you. And I'm going to destroy you in front of your kids. Endelea hivyo vile unaendelea. Eddie Neema anamwambia, hebu toka, toka nenda. Anamshika, anaenda kumzindikisha na huko and then anamwachilia. Richard na yeye anapigiwa simu ya kazi, inabidi pia yeye aende. So Neema anabaki hapo peke yake and then anaelekea ile place Mark alikuwa. Mark anaanza kumwambia, listen Neema, he didn't even give me time to explain myself. I just don't know what to do. Na yeye Neema anamwambia, listen, don't worry, you got this. I'm sure maybe he got mad and everything. Once he listens to you, he'll surely come to his senses. Don't worry, we are here, we'll still wait. And then Mark anaanza kuongea. Jojo ako pale na yeye ni kaa ni kulia, si kaa ni kulia, analia. Mark anaanza kusema, you know, when Rachel broke up with me, I never saw an essence of family. But ever since you came into my life, let's start with Ian. His just smiling face, the way he always cheers me up, it is everything. Unakumbuka ile siku yenye niliambia Jojo That I'm so glad I was not his father. Neema anaanza kusema he deserved it. Na yeye Mark anamwambia, "No, no, no, I said it out of anger, but let me tell you, if it were also my baby, I would always, always cherish her and enjoy every moment." He, sasa wanaanza kuulizana hapo sasa, huyu tutamfanyia nini? Neema anamwambia pigia Rachel, huyo ndio atakusaidia. Mark anamuuliza sai, anamwambia ya mpigie. So anapigia Rachel. Rachel anamshow, kwani mlimeet? Mark anamwambia, "Really? You're the mother of the year. Ulikuwa sasa ulikosa kuniambia kwa nini? Anyway, now that he doesn't want anything to do with me, I just don't know what to do." Na yeye Rachel anamwambia, "Listen, relax, I'm going to talk to him in a moment." Anachukua simu, anapigia Amani. Amani kupigiwa anasema, "Mom, mi sitaki kufanya anything. I don't want anything to do with anyone. Mi uniache kabisa na mniache tu." He, Rachel anakata simu, anapigia sasa Mark. Anamwambia Mark amesema he doesn't want anything to do with you. So what I'll do, to do with anyone. So what I'll do, mpatie tu whatever, mpatie tu time, all will be well. Mark anaanza kumuuliza na anaishi wapi? Anamwambia anaishi in a certain hotel, but wacha niongee na yeye kwanza a cool down and then you'll talk. Sawa. Na yeye Mark anaanza kuambia Neema, "Neema, thank you so much for always being here." Na yeye Neema anamwambia, "Listen, listen, listen. I'll always be here, my love. You'll always be my everything." He? Na hivyo wanahagiana na hivyo ndivyo inaondokea hiyo scene. Tunapata Kate na Tom wako kwa room, kwa sitting room I mean ya kina Jaden, wanapigiwa simu. Wanapigiwa simu na nani? Ule uncle yao. Uncle yao anawaambia vile wanafaa kujichunga sana, alafu anaanza kumuuliza, na nikuulize, ule mtu alikuwa amekuja huku, yule msichana, uli find out ni nani? Anamwambia huyo alikuwa ametumwa na babako. Na sasa na wanamalizana na anamwambia okay, ni sawa, asante yako uncle. Na sasa niulize, sikatai, but my question is, sasa ni Tom anauliza kama ni uncle yako sasa, kama ni nani, kama huyo msichana ni mistress. Tom alimuuliza huyo msichana kama alikuwa ametumwa na babako, alikuwa ametumwa kwa ground gani, ye ni nani kwa babako? Kate anaanza kusema by the way, juu tunaweza sema ye ni nani. Huo ndivyo episode iliisha watu nguyas. Tutaonana kesho haki guys. Good nightini.